Hii ni TBC Online tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. TBC Online tunakupeleka katika miradi mbalimbali asubuhi kama hii kabla tujapita meza ya magazeti, na leo tumeamua kukuleta kwenye hii barabara maalum kabisa, lakini inafahamika kwa jina la Barack Obama. Barack Obama Road ni mjini kabisa katikati ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia ni ufukweni mwa bahari ya Hindi. Bahari hii mahususi kabisa kwa matumizi mbalimbali, lakini msimu kama huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya watu wanapenda sana kuja kufurahia na kusherehekea huku. Lengo la kukuleta hapa si tu kukuonyesha, lakini ni namna gani serikali ya awamu ya tano imeendelea kuboresha miundombinu yake katika maeneo mbalimbali. Hii barabara imejengwa kwa upya, imetanuliwa na imekuwa kubwa kwa faida tu kwamba kusiwe na msongamano na mlindikano wa magari katikati ya jiji la Dar es Salaam. Unatoka huko unataka kuingia mjini, unaweza kupita huku, na hii ni katika kuokoa muda na gharama za kwenda kujenga taifa letu la Tanzania. Naitwa Ezekiel Simbeye nilokuleta huku, lakini pia Elias Kavila nyuma ya kamera ndiye ambaye amehusika katika kupiga picha kali kama hizi. Kutoka sasa tuenzetu meza ya magazeti. Meza ya magazeti kuna nini? Tunapitia vichwa vya habari, kuna kitu gani kimeandikwa leo. Mimi na wewe tukipenda story, tunachukua nakala ya gazeti moja ili tuende tukapate kwa kina kilichoandikwa humo. Twenzetu. Mtazamaji wa TBC Online, nimekuleta kwenye meza ya magazeti hapa Bamaga, ambapo haraka haraka nikianza na gazeti la Uhuru, habari kubwa kabisa inasema janja janja ya vifurushi vya simu vya mitandao sasa kufikia ukingoni. Ambapo nikikupeleka kwenye gazeti la Jamvi la Habari, Matulanga rasmi meya mpya wa jiji la Dar es Salaam aanza kazi na kuahidi kuendesha baraza kwa kufuata taratibu na sheria. Aomba ushirikiano katika kuleta maendeleo ya jiji la Dar es Salaam. Nikienda kwenye gazeti la Majira, walimu waanika siri ya udanganyifu wa mitihani. Ni wakuu wa shule za sekondari nchini wataja maofisa elimu kuhusika. Waziri Ndalichako acharuka atoa onyo, asema hata wafumbia macho. Katika ukurasa wa 4 habari hii utaipata kwa kina. Nikikupeleka kwenye gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa nasema usafiri mikoani ni janga. Operesheni yaja kuondoa walimu wa kigeni. Trafiki dawa wavuna bilioni 17. Na habari kubwa kubwa kwenye gazeti la Tanzanite ambapo sakata la udanganyifu mitihani, walimu waonywa, serikali ya hapa kula sahani moja wahusika. Mwalimu atakayebainika kufukuzwa kazi, yasema ni aibu kwa taifa. Ndalichako amwagiza mwenyekiti wa bodi ya VETA kuwafukuza walioshiriki kwenye udanganyifu. Aweso ataka DAWASA kuacha mazoea. Jafo aridhishwa na miradi ya maendeleo mkoani Ruvuma. Magufuli amteua Mwangesi kuwa kamishina wa maadili. Naibu waziri wa ujenzi ataka watumishi wa mizani kuongeza kasi. Mtazamaji wa TBC Online, hizo ni habari chache baadhi ya magazeti yaliyopamba meza ya magazeti leo. Haraka haraka nikupeleke kwenye magazeti ya mahususi kwa habari za michezo, ambapo nikianza na Mwanaspoti, tukutane da muone. Hao ni Platinum na Simba walitoka moja ya bila jana. Simba alilala kwa goli moja. Nikikupeleka kwenye gazeti la Sport Extra, habari kubwa inasema Saido ni antibiotic, atumia dakika 101 kutengeneza mabao 4. Yanga yaweka rekodi mpya. Yes, naishia hapo kwa leo kupita vichwa vya habari vya magazeti tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2020, ambapo tu leo tunaanza mkesha wa Christmas. Kesho ndio sikukuu yenyewe ya Christmas, watu tunakesha leo. Tukeshe kwa usalama, tukeshe kwa utaratibu, tusifanye uhalifu, tuwe makini na tusiache watoto kizagazagaa. Tumaanishe sikukuu ya Christmas, tujue tafsiri na maana yake, lakini pia mwisho wa mwaka tuendelee kukaa na familia zetu na ndugu zetu kwa ulinzi na usalama. Usilewe ovyo, usiendeshe gari ovyo. TBC Online kutoka Bamaga. Mimi ni Ezekiel Simbeye, niko na Elias Kavila nyuma ya kamera. Dereva wetu alikuwa ni Musal, yeye ndo aliyetufanikisha kufika sehemu zote hizo. Kwa heri na asante.